Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Natamani tujifunze somo linaitwa Moto upo, kuni zipo. Moto upo, kuni zipo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 7. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake, akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo, kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Nilikuwa nafanya Bible study yangu wakati nimefika hapa kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 7, Roho wa Bwana akamwambia, hebu tulia hapo, usiwe na haraka. Nikasema kuna nini hapa? Anasema kuna siri ya ajabu nataka nikwambie. Maana nimekuwa namsumbua sana Bwana, give me power, nipe neema, nipe nguvu zako Bwana. Kwa Mungu akataka anijibu. Akaanza kuniambia Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Kwa vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika Agano la Kale vilikuwa vimebeba ujumbe wa kinabii. Sasa na hata Isaka alikuwa ni prophetic figure, ni mjumbe wa kinabii, anamfunua Yesu, kwa sababu hii Bible ni is all about Jesus. Hii Bible ni issue tu ya Yesu. Umeona? Kwa hiyo Isaka alikuwa anamfunua Kristo. Cha kwanza, Isaka alibeba kuni zake mwenyewe ambazo zinaenda kumtia moto, kama vile Yesu ambavyo alibeba msalaba wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu walio hai. Haleluya. Kwa Yesu naye alibeba msalaba wake. Lakini ukitoa hivyo, Isaka alikuwa ni mwana mpendwa kwa baba yake, lakini pia Yesu alikuwa ni mwana mpendwa kwa baba yake. Nini nataka nikwambie? Yesu alikuwa anawakilishwa na Isaka. Kwa Isaka akatamka maneno ambayo ilikuwa ni kilio cha Yesu kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya vizazi vyote. Anaambia baba yake, baba, moto upo, kuni zipo, yuko wapi? Yuko wapi sadaka mwanakondoo? Mbingu haina tatizo la nguvu zake. Nguvu za Mungu ziko nyingi, zinaweza zikaachiliwa kwa mtu yoyote ambaye maisha yake yamekuwa sadaka. Tatizo kubwa linalokuwepo ni kwamba hakuna watu ambao wameamua kuwa sadaka. Kwa sababu kama Roho Mtakatifu tunaye Roho Mtakatifu yule yule ambaye alikuwa kwa Musa, alikuwa kwa kina Petro, alikuwa kwa Mtume Paulo, ndio tunaye sisi, the same Holy Ghost. Roho Mtakatifu huyo huyo ndio tunaye sisi. Lakini maisha yetu yamekuwa ni ya kawaida. Ukristo wetu umekuwa ni wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu hatujaamua kuwa sadaka. Ndio maana Mtume Paulo anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu, iwe sadaka ya kumpendeza Bwana. Watu ambao wamejitoa kwa ajili ya Bwana. Hata leo hii ukimtafuta Mungu, viwango vya zamani vile vya kina Musa vinaweza vikatokea tena. Mtu mmoja, kuna kanisa linaitwa Seraphim and Cherubim Church lipo Nigeria. Founder wake, muasisi wa hilo kanisa, ukisoma historia yake, amewahi kushusha moto kama Elia Mtishebe. Simuongelee Babalola, mtu mwingine kabisa alikuwa muasisi wa hilo kanisa, alishusha moto kama Elia Mtishebe. Lakini huyo mtu aliwazamisha wachawi 200. Yaani alizika wachawi wazima wazima 200 chini kwenye hii ardhi. Andika tu Seraphim and Cherubim Founder. Seraphim and Cherubim Church Founder. Utamuona. Hajawahi kuoa. Huduma zake alikuwa anakaa milimani, anashuka wakati wa kuhudumu tu. Power zilikuwa nyingi za kutisha. Mungu bado nguvu zake zipo. Nguvu za Mungu ni nyingi sana. Sisi ndio tunaombana Mungu. Sababu Mungu anatenda kazi kwa kadiri ya sisi tulivyo, kwa kadiri ya uwezo tuliojijengeza. Ndio maana Waefeso 3 chini Bible inasema ya kwamba atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu na makubwa kuliko yeye tuyaombayo na tuyaweza, kwa kadiri ya power. Kadiri maana yake ni kipimo.
Ukuu wa Mungu unatenda kazi kwa kipimo ambacho mwanadamu huyo au mwanadamu yote ambaye amejijengea kumbeba Mungu. Mwanadamu ni kibebeo cha Mungu. Kwa kile kipimo tulichokuwa nacho kumuhusu Mungu ndicho ambacho Mungu anajifunua. Kwa tusimlaumu Mungu kwamba mbona moto haupo, mbona nguvu za Mungu hamna. Moto upo, kuni zipo. Kuni tunajua ni kanuni za kumtafuta Mungu, kanuni za kuheshimu watumishi wa Mungu, kanuni za kusoma neno, kanuni za kuomba, mifungo mikavu, mifungo mirefu, mifungo. Kanuni hizo zipo, tunazielewa, lakini tatizo imekosekana sadaka. Sadaka ni mimi na wewe, tuyatoe maisha yetu kuwa sadaka ili Mungu atembee, ili Mungu amove, kwa sababu kuna watu wanasema yuko wapi Mungu wa Elia? Mungu ni yule yule. Mungu wa Elia yupo, ila hakuna wakina Elia. Tatizo ni wakina Elia ndo hawapo. Yuko wapi Mungu wa Musa? Mungu wa Musa yupo, lakini tatizo hakuna wakina Musa, watu ambao watakubali kujitoa dhabihu, watu ambao watakubali kujitoa sadaka kama kina Elia, kama kina Musa. Hawapo hao watu, na Mungu anawatafuta watu wa namna hiyo. Korabashata makatala baba. Fanya maamuzi sasa ya kutembea na Bwana. Fanya maamuzi sasa ya kutembea na nguvu za Mungu aliye hai. Fanya maamuzi sasa ya kutembea na mkono wa Bwana. Hautojutia. Usichelewe. Haya ndo majira, ndo majira kutembea na Mungu sasa. Mashadagalamakanta bragida. Amua sasa kwamba kumbe changamoto sio Mungu, changamoto ni mimi, sijaamua kuwa dhabihu. Siku moja nikaa nimefunga namsumbua Mungu, nipe siri ya kutembea na wewe. Nikalala, ilikuwa mchana, nikamwota Teofilo Sunday. Nikamwambia Teofilo kwenye hiyo ndoto, niambie siri ya kutembea na Bwana. Teofilo akachukua penseli akaanza kuandika. Anaandika, kaambia nini? Akainua vikaratasi, imeandikwa Wagalatia 2:20. Mtume Paulo anasema si mimi naishi bali Kristo anaishi ndani yangu. Inabidi tufe ili Yesu atukuzwe. Inabidi tufe kwenye matamaa ya mwili, tufe kwenye kujionea huruma. Kuna watu wanajionea sana huruma. Nini? Acha kujionea huruma, kamata moto. Mungu anakusubiri. Mungu anakusubiri. Kuna viwango vya Mungu havitaonekana mpaka tuamue kuwa sadaka. Sadaka ndo Mtume Paulo anasema, maana hiyo ndiyo sadaka yenye maana. Oh, kabashada bakara. Amua leo kwa jina la Yesu. Mimi nimeamua, sitaki kuwa mtu wa kawaida, sitaki kuwa kimshirika cha kawaida. Natamani nitembee na Bwana. Natamani niwe mshirika ambaye amemkamata Mungu. Natamani niwe mtu wa Mungu ambaye anaziona nguvu za Mungu kwenye maisha yake. Nimeamua kuwa sadaka yenye maana. Nimeamua kujitoa kuwa sadaka kwa ajili ya Mungu aliye hai. Na Mungu hawezi kumtupa mtu anayeamua kumtafuta. Hakuna. Amua leo rafiki yangu katika Bwana, na Mungu atakutumia kwa viwango vya ajabu sana. Amua leo, fanya maamuzi. Hakuna mtu atakaye kuzuia. Fanya maamuzi leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, hallelujah.